Ni kama vile tunavuka mto Jordani tunaiendea nchi ya Kanaani. Ni kama vile tunavuka mto wa bahari ya Shamu tunaiendea safari. Lakini nikuhakikishie Mungu yupo hapa. Tunamshukuru sana Mungu, tuna mtumishi wa Mungu Melek. Amekuwa hapa ni kama nyumbani, sio kama ni nyumbani. Na Mungu ametujalia neema ya kuwa naye kwenye mkesha huu. Nitumie nafasi hii kwa wewe ambaye ni mgeni. Basi watumishi wa Mungu, usiku wa leo tuna neno kwa ajili ya kuuaga mwaka na kuupokea mwaka. Tutakuwa na maandiko mawili. Andiko moja linatoka Kumbukumbu Torati. Tutasoma mlango wa 11, alafu tutasoma mistari mitatu, 10, 11 na 12. Tutakwenda kusoma pia kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, na ule mstari wa 6 na mlango wa 6, alafu tutasoma ule mstari wa 39 mpaka 44. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tunakualika usiku huu tunapoagana na 2023 na kuipokea 2024. Hatujui tunakoenda, lakini Roho Mtakatifu anakujua tunakoenda, mwisho tangu mwanzo. Na tuko tayari kukusikiliza Mungu ukisema nasi sasa. Ninakushukuru kwa uaminifu wako na kushukuru kwa neema yako. Sema nami, sema na kanisa. Tupe kile ambacho umekikusudia mbele yetu. Asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya mkoa wetu wa Iringa. Asante kwa ajili ya wilaya yetu na manispaa yetu. Asante kwa ajili ya EAGT taifa, kuanzia askofu mkuu, kanda, jimbo mpaka kanisa la mahali pamoja. Tunakushukuru kwa kutupenda na kutupendelea. Basi Bwana wa majeshi, sasa sema na watumishi wako kupitia kinywa changu. Kupitia jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba, sote tuseme amen. Nizungumze juu ya maadui wa maneno ya Mungu. Hata mahubiri, wakati mwingine hata semina zetu, wakati mwingine hata kwenye idara zetu, hata kwenye vyama vyetu, chama. Adui mkubwa ni pale unapokuwa umehubiriwa halafu unaanza kucheua huko. Hivi alisemaje pale? Alikuwa na maana gani? Sisemi kwamba ukiwa hujafahamu usiseme, usiulize. Lakini mara nyingi sana mtu anayeuliza anaanzaga kuwa anakuwa na kitu tu anataka kukuvurugia. Hivi amefundishaje mwenyekiti, amefundishaje vile? Ukishalipokea, ukiona hujalielewa, Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri. Unaweza usilielewe sasa ukalielewa baada ya nusu saa mbele. Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema hivi katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari kuanzia ule wa 10, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweshea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi mwingiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Narudia tena. Kwa kuwa nchi mwingiao kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweshea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Bwana sifiwe. Unaweza ukayachukua tu hayo ya kama yalivyoandikwa, maana yamejitosheleza. Hawa ni wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri wanaiendea nchi ya kwao. Wametembea miaka mingi na sasa huu ni mwaka wa 39 tangu walipoanza safari. Humo njiani wengi waliouona mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa kule Misri hawapo, ila wamebaki wanaosimuliwa. Nataka niendelee kuzungumza, Mungu wetu yuko vile alivyo. Hata kama hujaona akifanya jambo kwako, lakini sikiliza masimulizi. Yeye anaendelea kufanya na ataendelea kufanya. Watumishi wa Mungu walifika mahali ambapo sasa wana muda mchache wangeliweza kufika kwenye nchi ile walioisubiri kwa muda mrefu. Tuna mambo kama matano manne ambayo tutakwenda kuyaangalia hapa. Kwanza, tunauaga mwaka 2023. Mwaka wa 2023 inawezekana umekuachia majeraha mengi. Inawezekana umekuachia furaha kubwa. Inawezekana ulifikia ukomo wa kusema sitaendelea tena. Lakini nikuhakikishie, huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa mwanzo mpya. Yaani hilo ndio tabia alionayo. Unapofikia mwisho ndio mwanzo wa Mungu kufanya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema hivi: nayo nchi ilikuwa utupu, ukiwa na giza lilikuwa limetawala juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini leo kuna giza, leo kuna utupu, leo kuna ukiwa. Ni kwa sababu akifika Mungu penye giza anaanzisha nuru, penye ukiwa anaanzisha kila kinachohitajika, penye utupu anaanzisha vilivyojaa. Kwa hiyo hebu tunapomaliza mwaka huu usivuke na 2023 na majeraha yake. Leo saa 6 tutakapokuwa tukivuka, hebu ondoka na hayo. Mwambie rudi nyuma, siondoki na hayo tena. Yavue kabisa, yavue kabisa, wala usiwe na kumbukumbu nayo, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu wa mwanzo mpya. Sasa kama ni hivyo, jambo lingine ambalo tunataka tuliangalie hapo sasa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya, maandiko yanasema hivi: nchi muivukiayo. Huu ni mstari wa 10. Nasema nchi, kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki. Wao wana wa Israeli walikuwa wana nchi wanaoingia kwenda kuimiliki, lakini mimi na wewe tunakwenda kuumiliki mwaka 2024, kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka mwingine 20 na 24 tunakwenda kuumiliki. Hautakuwa mfano wa mwaka huu tunaoumaliza. Bwana sifiwe. Ndio maana wakati tumeanza kuongea pale nimesema hivi, 2023 unaielewaje? Unahitaji? Ina masimulizi gani?
Lakini tunaona hapa Mungu ana jambo analokwenda kulifanya mbele yako. Jambo la kwanza anasema mwaka tunaouendea hautakuwa kama mwaka tunaoumaliza. Acha mazoea. Usiende kwa sababu kuna sio muda mrefu hapa tutaupokea mwaka 2024, lakini tutaupokea na mawazo ya 23. Tutaipokea na kila kitu cha 23 isipokuwa itakuwa imebadilika tu 4. Hebu badilika hata katika ufahamu. Badilika katika mtazamo. Sasa kwenye maeneo haya tuna maana yake ni nini? 2024 tunamhitaji sana Mungu. Tunamhitaji sana Mungu kwa sababu anatuambia hautafanana. Ni nani anayeweza kunifanya mimi nikawa bora au mbobezi katika kila jambo? Ni Mungu. Tukienda pamoja na Mungu, Mungu yeye tunamhitaji sana Mungu. Tumepata neema kanisa hili, tunapoanza mwaka tunaanza na maombi ya kuanza mwaka. Hili ni jambo kubwa la baraka. Tunafanya hivyo si kwa sababu tunataka kuonyesha kwamba tuna waombaji sana. Sisi tunamtaka Mungu. Tunamhitaji yeye ambaye aende pamoja na sisi. Akienda pamoja na sisi, mwezi wa kwanza tutauvuka, mwezi wa pili tutauvuka, mpaka tutafika tarehe 31 2024. Tutaanza kuuchungulia 25 mbele. Lakini mwaka tunaouendea, jicho la Mungu limeshaona. Ameshauona kwa mbali, yeye huwa anaona mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo hili jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaona maandiko yanasema hivi, nchi tunayoiendea ni nchi ya vilima na mabonde. Halafu nayo hunyweshwa mvua, kutunyweshwa maji ya mvua kutoka mbinguni. Kwanza nawaeleza haifanani na nchi tuliyoitoa. Ukisoma hapa nchi ya Misri ilikuwa ina tofauti kidogo na nchi ya Israeli, kwa sababu wao walikuwa wanatumia uchumi wao wote, na mpaka leo wanatumia uchumi wao wote kupitia mto wa Naili. Sasa mto wa Naili ili uweze kumwagilia na kuotesha lazima utumie pampu. Ni kama tuseme pampu, lakini pampu za leo ni pampu za kisasa. Unaweka mafuta, dizeli, petroli, inavuta maji inayaleta juu. Lakini kwa wakati ule wa wenzetu, zile pampu zilikuwa ni pampu ambazo wasukumaji wa zile pampu lazima wawe watumwa, kwa sababu zilikuwa zina maumivu makali. Zilikuwa kama vile unapiga peda ya baiskeli hivi, lakini kile unapopeleka msuli unashika, unapopandisha msuli unaachia. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi nzito, na mtu akiifanya kazi ya kunyweshea, kuyavuta maji kutoka bondeni kuyaleta huku juu, kitu gani kingelifanyika? Anaporudi jioni, anarudi anasukuma miguu, kwa sababu nyama za umu zote zinakuwa zimechoka mno. Nafikiri wengi tunafahamu wale tunaotokea milimani. Unayetokea mlimani unakwenda either kule mlimani ndiko kwenye mashamba au bondeni kwenye mashamba, au lazima utamkuta yule mtu wa milimani. Hutapata shida ya kusema unatoka mlimani. Utamwambia tu inua miguu. Akiinua miguu utagundua, si unatoka mlimani wewe. Maana ukuta kuna vilungu kama vya mtu ambaye anafanya kama mtu anayekuwa gym kila siku. Kwa hiyo hawa wenzetu nao walikuwa hivyo. Kulikuwa kuna maumivu, kulikuwa kuna mateso. Nataka nikutangazie 2024, Bwana akienda pamoja na wewe ataweka wepesi. Ataweka wepesi kama vile akina Petro usiku kucha wamevua bila mapato. Lakini alipoingia na kuweka mguu wake Yesu kwenye mashua yao, Walipata mpaka mashua zikataka kuanza kuzama. Watumishi wa Mungu, nchi ya vilima na mabonde. Mimi namshukuru Mungu kwamba kule ninakokusimulia nimefika na nimeona. Wao ndio watu pekee ambao katika nchi za Mashariki ya Kati pale, wao ndio watu pekee wanaopata mvua. Nchi zingine karibu zote wanatumia mito na wanatumia umwagiliaji kwa njia, lakini wao kule kuna eneo ambalo kwa wao, kuna eneo ambalo sio kila eneo kwa Israeli linastawisha. Kuna eneo, kuna bonde moja linaitwa Yezreeli. Ukifika lile bonde lina rutuba, limejitosheleza. Ikinyesha mvua, ngano nzuri mpaka leo inastawi vizuri. Lakini nini chimbuko la mvua? Na nini chimbuko la nchi zingine hazina mvua? Mvua ina tabia. Vilima na mabonde ndivyo vinavyotengeneza mvua. Sasa kwetu sisi milima ni nini? Ni milima tunaweza tukasema kwamba ni mambo yanavyokuwa magumu. Kuna wakati kunakuwa kuna mambo magumu, kunakuwa kuna vitu vya namna hii. Kuna mchezo mmoja wa watoto unaitwa wabembea. Ziko bembea za aina mbalimbali, ziko bembea za kamba. Unamsukuma hivi, anakwenda, unamsukuma hivi, unakwenda. Lakini ziko bembea zingine unakuwa kama pana mti, kuna mwingine anakaa huku, mwingine anakaa kule. Kwa hiyo utakuta mwingine anaenda, anapanda juu, anafanyaje? Anashuka, anapanda juu, anashuka, anapanda juu, anashuka. Uzuri wa bembea ile, unavyopanda lazima utashuka, na ukishuka lazima utapanda. Na pia hata mwaka tunaouendea ni wenye hivyo hivyo, kuna kupanda na kushuka, kuna kupanda na kushuka. Unaposhuka unamlilia Mungu, Mungu inakuwaje? Mungu inakuwaje? Ghafla unakuta Bwana amekutokezea. Akikutokezea unakuta tena umerudi tena. Ukiona vimekuwepo jua vitaondoka, na ukiona vitaondoka jua vitarudi. Nchi ya vilima. Mwaka huu utakuwa na vilima na mabonde. Unapanda, ukishapanda kwenye kilele. Mimi ninaamini karibu wote hapa Iringa tunajua tabu ya milima. Watu wa Iringa wote, yani hata ukitutazama, watu wa Iringa na watu wa Dodoma tunatofautiana. Watu wa Dodoma naona wanatembea tu hivi, wanaenda tu hivi, wanaenda. Lakini sisi lazima kwa sababu hatuna mseleleko. Kwa hiyo wakati mwingine unafikiri jamani vipi? Wakati mwingine hata tambalale bado tunaendelea kwa sababu ni mazingira yetu. Lakini nataka nikwambie Iringa ina mvua, Dodoma haina mvua. Wale mlioenda Shinyanga, unatoka hapo naangalia mpaka Nyang'oro ni uwanda mkali, yani uwanda mtupu. Lakini wao hawana mvua. Milima hutengeneza mfumo wa maua, wa mfumo wa mvua. Ile milima kadiri Mungu alivyoweka katika uumbaji wake, inatembea, inakutana na joto, inakutana na baridi na unyevunyevu na unyevunyevu, baadaye unakuta wingu limejitokeza pale. Basi watumishi wa Mungu, nikueleze kwamba milima na mabonde ndiyo chimbuko la baraka zetu. Hebu nikuombe sana, huu si mwaka wa kwenda kwa mazoea. Huu sio mwaka na mwaka jana ilikuwa hivi hivi, mwaka 22 oh, tuliipokea tukawasha na nini? Tukazima na taa, tukawasha visimu vyetu vyote. Vilipowasha visimu vyetu vyote tukaona kama nyota mbinguni. Mwaka huu sio wa vinyota. Mwaka huu kuna kimlima na mabonde. Wengine mtaanza milima Januari, wengine Februari mtakuta mvua itanyesha. Lakini Lakini jambo lingine, kuna kitu ambacho tunakiona hapa kwenye huo huko tunakoiendea. Mstari ule wa 12 unasema hivi, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hilo ninataka nikueleze, kuanzia sasa unaweza kusema bila wewe Bwana siwezi. Huu mwaka siuwezi, kwa sababu una mtunzaji. Kuna Mungu anayotunza. Huu mwaka tutatunzwa. Natunzwa na Bwana Mungu wako. Sio kutunzwa tu na macho. Mwandishi anasema na macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Watumishi wa Mungu, hebu kama kitu kitatunzwa na Bwana, tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji Bwana kuliko. Kwa mfano leo hapa hatufurahi kwa sababu ya mwaka mpya. Hivi tunafurahi kwa ajili ya mwaka mpya hapa? Ya kwanza mwaka. Tunafurahi kwa sababu Bwana wa mambo mapya tunavuka naye. Ndio hilo tu. Ndio tunaloshangilia. Hapa tushangilii tu kwa sababu leo 20 saa ngapi sasa hivi? Imebaki robo saa. Tutaenda 20 ngapi? 24. Hatuangalii mapya, tunamwangalia Bwana wa mambo mapya, ndio anayetufurahisha. Ni hilo tu. Bwana ana jambo la kufanya. Hebu tuangalie tena kitabu kile cha Marko mlango wa 6. Nisome ule mstari wa 39, 6:39. Nitaanzia ule mstari wa 39. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akamega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili wakawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Bwana sifiwe. Hapa pana habari ambayo usiku hatuelezi mambo mengi, lakini kuna mambo kadhaa. Biblia inaonyesha watu wenye njaa. Sehemu nyingine anasema siku 3 mfululizo hawajala. Njaa ya namna gani? Lakini neno moja tunaona kwamba Yesu anawaambia wapeni chakula. Wanafunzi wanasema hivi, wanaomona kama Yesu ni mjaribu wao. Yesu anataka kutuchonganisha sisi na raia. Tuwape, tuna nini hapa? Lakini Yesu ana maana. Mungu hana ukomo, ila unaweza kumpatia awe na ukomo kwako. Unaweza kumfanya Mungu wako akawa ni mponyaji wako tu. Unaweza kumfanya Mungu wako akawa ni Mungu wako unapokwenda kulala, ndipo Mungu wa usiku. Tulipokuwa watoto wadogo, Mungu wa usiku tunamjua. Tutaomba, Mungu leta magari ya moto, Mungu leta malaika, Mungu yani leo zunguka pote pote. Yani unaleta ulinzi mpaka unafikiri gani, mpaka unasema hawa askari watavurugana wenyewe. Maki wewe si Mungu, yani Mungu wako ni wa usiku, lakini Mungu ni zaidi ya usiku. Usiku anafanya. Sasa hapa alikuwa anataka kuwaambia, mimi ninayefundisha, mimi ninayeelekeza, pia mimi ninayeponya, ninaweza kulisha.
Akaambia jamani, wapeni chakula. Akasema hata dinari 200 hakuna hapa. Sasa mtu mmoja anasema kuna kijana mmoja na samaki wawili na mikate mitano. Wanavyozungumza wale wanaohusika na elimu ya mambo ya huko, wanasema sio mamikate haya maboflo haya unayokuta haya 3,000 yale. Ni kama viskonsi vile virefu vile ambavyo mwanaume ambaye hana njaa, yani ambaye alikula asubuhi, sasa anaona kama anataka kuanza anza njaa hivi, anaweza kavila vile vimikate vitano na visamaki. Baadaye akishakula anasema basi palipobaki niongezee nini? Maji. Sasa hicho chakula ambacho mikononi mwa yule kijana ni chakula kisichomtosha mwanaume mmoja, lakini kilipohama kile cha visamaki viwili na mikate mitano vilipoingia kwenye mikono ya Yesu, pana kitu kilibadilika. Hebu yaondoe maisha yako kwenye kujiamini sana, yapeleke mikono kwenye mikono ya Yesu 2024. Najua wewe ni mjanja, lakini ujanja ishieni kwenye Simba na Yanga. Umenielewa? Huko ndio muishie huko, lakini kwa Mungu usiwe mjanja. Wewe ni wa kujifunza siku zote. Njia za Mungu za mwaka jana hata zitumia mwaka huu unaokuja. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema, akasema wakalisheni kwenye nyasi mbichi. 2024 Bwana andae nyasi mbichi. Ingelikuwa ni mimi ningekwambia, yani napakukaa, wapatieni tu, wamesimama tu huko. Kwa sababu chakula cha, nafikiri wote tunafahamu. Tena unafahamu kabisa siku ambapo unagawa chakula, unasema wewe tu ambaye umeshawahi kugawa chakula kwenye harusi au send off, unafahamu unavyokomoaga watu. Sasa siku ile ndio ungekuwa wewe ndio unamiliki buffet, azee wangeumia watu. Lakini tunamwona Yesu mpole. Wakelisheni kwenye nyasi. Kwanza maana yake nini? 2024, weka mipango. Useme Bwana atajitolea, Bwana atafanya. Angalia nyasi, halafu anza kuhesabu. 50 kaeni pale, 100 kaeni pale, kaeni pale, kaeni pale. Kwanza tunaona mpango. Bila mpango, hebu fikiria, baada ya ule muujiza tungeliambiwa walikula watu gani? Tungeambiwa walikula wengi. Hey, ile mikate Meleki walikula wengi. Yesu hataki wengi, anataka takwimu. Mwaka huu ni mwaka wa takwimu. Unapokwenda kununua vitu, piga budget. Kuna wakati mwingine tunajijaribu, Bwana atajipatia, Bwana atajipatia, Bwana shule umekwenda wewe. Panga mambo yako, weka vizuri. Baada ya kupanga, waweke pale. Walipowapanga panga wale wote, ndipo Yesu anasemaje? Leteni hiyo mikate. Akainua, akamega, akamega, akamega. Na samaki akamega, akamega, akamega. Baada ya hapo nini kilitokea? Baada ya hapo maandiko yanasema hivi, wakala wakashiba. Kwanza wanaume watu wangapi? 5,000. Mkono wa Mungu utakulisha, lakini kuna kanuni. Njoo kwenye semina, njoo kwenye semina utakutana na kanuni zinazokuambia utalishwaje, atafanyaje, atazidishaje. Lakini kitu cha ajabu, huyu mwandishi Marko anasema samaki na mikate ile sio masazo, ile iliyokuwa bado wanaendelea kugawa, wanagawa, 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 wanagawa. Sijajua alitangulia nani. Inawezekana alitangulia wa samaki, kwa sababu samaki inawezekana watu walikuwa wanagombania sana. Kwa hiyo akatangulia wa samaki, wa samaki anakuja na nani? Wa mkate. Walifika, jamani, jamani, nataka nikwambie kama kwenye sendofu yako na kama kwenye harusi kunavyokuwaga na watu wa aina zote. Na siku ile walikuwa hivyo hivyo. Nipe, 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 wakala baadaye bwana, hata vya kwenda navyo nyumbani vyote vimejaa. Sasa kuna kitu cha ajabu. Akasema vikusanyeni.
Sio masazo, ni bado vinahitaji viliwe na watu. Tuna mafunzo mawili pale. Jambo la kwanza, mtumikie Mungu kwa mali zako. Utakapotoa hufilisiki. Mungu ndivyo anavyokurudishia. Utakapoacha kutoa ndipo unapoishia pale. Mwaka huu Mungu akufanye kuwa bomba linalopitisha maji, sio bomba linalotunza baraka za kwako. Wapatie na wengine, wapatie. Unavyowapatia na Mungu ndivyo anavyofanya. Sasa yule kijana tunaambiwa ya kwamba makapu 10 na ngapi? 12. Kwa mujibu wa Marko ananipatia akili nyingine ya kuwaza. Ina maana kuna 12 ya samaki na 12 ya mkate, kwa mujibu wa Marko. Kwa hiyo kulikuwa kuna makapu ya kutosheleza 12, 12, 12, 12. Jambo tunalokwenda kulimaliza. Kwa nini 12? Wakati mwingine vizuri kibiblia uulize, kwa nini 12? Yasiwe makapu 6, yasiwe 13, yasiwe mangapi? Kwa nini makapu 12? Kwa Waisraeli neno 12 ni tofauti na ukilisikia wewe. Kwa Waisraeli neno 12 maana yake kila kapu, yani kuna kapu la 12 ni la samaki na mkate. La kwanza wana wa Benjamin chukua. Haya Wagadi chukua. Hivyo hivyo makabila yote 12 yaligawana kapu moja, kapu la samaki na kapu la nini? Lakini 12 nyingine katika mwaka tuna miezi mingapi? 12. Hiyo nafikiri kwetu tunaielewa vizuri. Mwezi Januari na Februari ni miezi michungu kuliko yote, na hata hainatakiwa ipewe majina mapya. Isiwe Februari, isiitwe Januari, isiitwe Februari, iitwe mateso, iitwe mgogoro, mwezi wa mgogoro, mwezi wa, yani mwezi wenye shughuli. Lakini nina habari njema, Bwana ana kapu lako. Januari atakupatia kapu moja, ukifika Februari kapu la pili, mpaka tunafika Disemba tutakuwa na makapu, hatutatindikiwa. Lakini nakushauri njoo kwenye semina uweze kuona jinsi ya kuyapata hayo. Mungu ana jambo la kufanya. Sasa watumishi wa Mungu, dakika 5 zijazo tutakuwa tunaupokea mwaka 2024. Mungu akufanyie nini? Mungu akutendee nini? Mwandishi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema nchi tunayokwenda kuimiliki sio mfano wa nchi tunayoiacha sasa hivi. Tunamhitaji sana Mungu. Namba 2, nchi tunayoiendea ni ya vilima na mabonde. Kazi ya vilima na mabonde vinatengeneza mawingu, hatimaye mvua za baraka zitanyesha. Lakini sio hivyo tu, maisha yamejaa kupanda na kushuka. Wakati wa kupanda kila mtu anasema amen, haleluya. Unaweza ukamkuta mtu anashangilia, sio mambo yamepanda. Pata tu mfano tu wa watoto wadogo, miaka ya kwetu ya zamani, siku mambo nyumba maisha yamepanda, kuna wali wanasema unakuta watoto, kila mtoto anataka tumwe, mimi nitume, mimi nikalete kuni, nitume mimi, maana mambo yamekwendaje? Sasa siku ambapo kuna mlenda na dona na havitoshi, hakuna anayetaka kufanya hivyo. Kuna maisha ya kupanda na kushuka. Ukipanda panda na Mungu, ukishuka shuka na Mungu, ukipanda panda na Mungu, hivyo hivyo. Nataka nikwambie wale wote ambao tumeshawahi kuendesha baskeli, wale tuliokwenda kuendesha baskeli wangapi ambao mmeshawahi kuendesha baskeli? Huwa ni hivi tu. Yaani kaka, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, ndio kasi inaenda. Ukichanganya zaidi ndio kasi inaenda, ukichanganya zaidi. Basi mwaka huu tutachanganya zaidi, panda shuka, panda shuka, panda shuka. Baadaye tutasema Bwana u mwema na 24 yetu.
Tusimame. Tunapokwenda kuacha mwaka 2023, mioyoni mwetu ni wakati wa kujihoji pia, kumwambia Mungu, sitaki nivuke na watu moyoni mwangu. Sitaki nivuke na mume ndani nikiwa na uchungu naye. Nataka nisivuke na binti yangu nikiwa na uchungu naye. Achilia. Achilia maeneo yoyote yale uliyoumizwa, achilia. Oh, Mungu wetu ni mwema. Tunauvuka huu sasa. Utakapokuwa unauvuka, hutaonyesha kama umevuka, lakini ndio tunavuka. Sasa kwa imani, tutakapokuwa tunafikia saa 6 kamili, kwanza tutamshangilia sana Mungu. Baada ya hapo itaambatana na kuomba na kumsihi Mungu na kumweleza Mungu. Baada ya hapo tutaendelea katika hali hiyo kwa dakika kadhaa. Sehemu mbalimbali kwenye nchi yetu, kwenye sehemu kwenye matreni utakuta wanayapiga mahoni ya treni, kwenye magari piga hivyo. Lakini mimi na wewe hapa tuna mikono yetu, tuna vigelegele vyetu, na hata kama liko vuvuzela tutafanya hivyo. Lakini tendo moja, tutakapomaliza kuomba tutawaomba BGS mtuimbie ule wimbo Asante Bwana. Sijajua na jina gani lingine, zote ni nzuri, lakini nilikuwa naomba tutawimba huo mwishoni. Haleluya. Mshike mkono jirani yako. Dakika 2 zijazo tunavuka Meleki. Tunavuka na Bwana. Oh, Mungu wetu ni mwema. Bwana aponye majeraha. Bwana aguse kuchoka kwetu. Bwana tuinue kwa upya. Bwana weke kiu na shauku mpya. Kila silaha zilizoshindwa 2023 zishindwe tena 2024. Yeye ni mwema. Yeye ni mwaminifu. Yeye anaweza. Haleluya. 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 Yeye ni kila kitu. Roho Mtakatifu apafunike mahali hapa. Roho Mtakatifu akuongoze kutabiri. Roho Mtakatifu akuongoze kutamkia mwaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana jambo jema na jambo la baraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa andaa mikono yako. Tumevuka, tumevuka. Haleluya! Piga kelele, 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 piga kelele nderemo. Okarabaseka, hina motaseka, otorera glaure jentugai. Wika motelela glaule, wika motelela glauta, wika motelela dratabai. Ika piga kelele. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana wa yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana ya mwema, Bwana yu mwema. Woka Bwana, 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 zero bosekabaya, undarabaseke ga Delebosea, Gandarabasefiliante, Gandarabosekarabakaile. Oh, Iragale Moseta, oh, Iraketa Mondele la Grata Zetele, Indarabole Mailente, Indarabia Reclaude Zanaile, Indarabaka Morobo Sevia Glau, O Zamborera Garaba Sekerera Chai, O Morera Sia Chata Galamo, Indarabasela Traile. Bwana Mungu utume, Bwana Mungu utume, Bwana Mungu utume, Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana, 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 Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Wakati tukiendelea kujiachilia